E-Newz.
Ungo dekoda mwendo DSTV, bingo la TV na deke DVD, bonge la mziki linatwanga tu CD na hakuna feni, full time ni AC na hilo ni la dom tu, achera da home Kenya mwanachemba tunapokaa.
Mimi nafikiri watu wameingia kwenye hii fani hawana passion. Kuanzia sijui mapromota, sijui nani nani, ma DJ mpaka wasanii, baadhi ya wasanii wengine.
Salama.
Unajua, ngoja nikwambie kitu kimoja, samahani nikukatishe. Mimi rushwa yangu ya kwanza kuchukua kwenye redio, rushwa, okay, nataka niite hivyo kwa sababu ndo nilivyohisi. Lakini ilikuwa sio rushwa, ilikuwa ni mtu tu amekuja ametupa bahasha. Mimi na Bush Baby tulikuwa tunatoka kula Guardian kule saa 8, afu sikio tulikuwa tumechoka hatari. Tumemaliza kula hivi tunavuka barabara kuingia mlango wa pili, jamaa wawili wamekuja, sitaki kuwataja majina yao. Ah, vipi fresh fresh, wakatupa bahasha ya Bush na ya kwangu. Tukaja mpaka humu ndani kucheki hivi kuna 2020.
Mwanangu.
Hatari.
Mzee, 20 ndefu.
20 hatari, tuko Bush, what's up?
Historia mpya imeandikwa katika tasnia ya burudani Afrika Mashariki, ambapo siku ya leo kupitia show ya Planet Bongo iliyokuwa ikitambulika kuwa ni ya mwisho kabisa kufanyika, mkuu wa vipindi wa East Africa Radio Nasa Kingo ametangaza ujio wa Planet Bongo mpya kabisa ambayo itaanza kuruka katikati ya wiki kuanzia tarehe 1 mwezi ujao. Kupitia show ya radio ya Planet Bongo ya mwisho kufanyika Jumamosi, iliyokuwa pia ikionekana moja kwa moja kupitia EATV, ikiendeshwa na mtangazaji legendari Salama Jabir pamoja na DJ Big Man Kim, ikiwa na ugeni mzito wa mastaa kibao ndani. Hivi ndivyo hali ilivyokuwa wakati habari hizi nzito zilipoweka wazi kwa wana Afrika Mashariki.
Leo tarehe 30 mwezi wa 5 mwaka 2015, Tanzania pamoja na Afrika Mashariki ni siku ambayo tutaikumbuka kwa muda mrefu kwa sababu tutatengeneza historia. Historia ya kwanza ni kwamba Planet Bongo ya Jumamosi ambayo imekuwa akifanya Dula kwa kipindi mirefu sana, nimemsikia miaka 7, leo inafikia mwisho wake. Lakini kwa kuona kuongezeka kwa wigo wa muziki wa Bongo Flava na sanaa ya muziki wa Bongo Flava tokea kipindi Bongo Flava ilipotokea mpaka sasa hivi ilipofikia, na tumeamua kwamba Planet Bongo badala ya kuwa mara moja kwa wiki itakuwa mara 5 kwa wiki. Kwa hiyo ndio maana nilikuwa nimeficha mkono wangu kwa nyuma, tutasherehekea baadaye. Lakini Planet Bongo itakuwa kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 7 mpaka saa 10, masaa 3 tuna dedicate kila kitu kibongo, muziki, habari na kila kitu. Kwa hiyo timu iko ready, nitaintroduce hapo baada ya muda mfupi sana, na ma DJs vile vile ambao tumeongeza nguvu vile vile, sababu walikuwepo wanafanya kazi nzuri na tunajua tunaweza tukaongeza nguvu zaidi tukafanya vizuri zaidi, kwa sababu Afrika Mashariki nzima nafikiri inatuangalia. Nilichokipenda ni kwamba East Africa Radio imefanya kazi kubwa sana kuwa expose wasanii wa Tanzania Afrika Mashariki na wasanii wa Afrika Mashariki.
Sasa huo mzigo unaweza kuweka kwenye meza kwa sababu ushauonyesha, usipate shida. Endelea. Endelea, endelea.
Mnepo.
Vile vile Nasa Kingo akatumia nafasi hiyo kutambulisha timu ambayo itakuwa ikishambulia kwa upande wa kukufikishia burudani katika Planet Bongo mpya, akiwepo mtangazaji Abdalla Hamisa Mbua aka Dula, Anna Peter, Kennedy the Remedy, DJ Omi Crazy mtu mbaya, mtoto mrembo DJ Senyorita na mkali wao mwenyewe DJ Sama. Hii news ambayo tumefuatilia kwa makini mwanzo hadi mwisho wa tukio hili la kihistoria, tukawavuta chemba masterling wa Team Planet Bongo mpya, Dula, Anna na vile vile Kennedy ambao walikuwa na haya ya kusema kuhusiana na jukumu lao jipya.
Kwanza ni wape pole kwa wale wote ambao walipatwa na mshtuko kusikia Planet Bongo inaisha, na nimefurahi sana. Nimeona vile ambavyo watu wananipenda, wanapenda kazi yangu, wanapenda Planet Bongo, na kwa kujali hicho ambacho wamemaanisha, ndio maana tumeamua kuiweka Planet Bongo Jumatatu mpaka Ijumaa, kwa maana ya kwamba tunatoa nafasi kwa muziki wa kizazi kipya. Radio nyingi sana wakizisikiliza utasikia Lil Wayne tu kafanyaje, si Chris Brown, si hizo. Sasa sisi tunataka tuwasikie hapa nyumbani wanafanya nini kwa masaa 3 na katika siku 5 za wiki Kwa hiyo ni nafasi nzuri kwa wasanii wa muziki wa kizazi kipya wajiachie sasa. Hii ndio nafasi yao. Wanalalamika wakienda kwenye maclubs zinapigwa ngoma za Kinaija, wanalalamika kwenye maredio tuna promote ngoma nyingi sana za kigeni. Hasa huu ni muda wa kupromote ngoma kutoka kwetu nyumbani, na ndio maana tunakwambia Planet Bongo tunaipa heshima muziki wa kizazi kipya, tunauboost hivyo yani.
Okay, ni kwa muda mrefu nimekuwa katika kiwanda cha burudani, tuseme industry ya muziki Tanzania. Kwa hiyo naamini kwamba nina uzoefu mzuri kabisa wa kuzungumzia mziki wetu wa Bongo Flava, wa kuwaletea mashabiki kile ambacho msanii anakifanya na chochote kile ambacho kinahusiana na muziki wa Bongo Flava. Hicho najiamini na nina uhakika kabisa nitatumia nafasi nilionayo, nitatumia uzoefu nilionao, nitatumia muda nilionao, nitatumia kipaji nilichonacho na nafasi niliyopewa na kampuni yangu kuhakikisha kwamba mshabiki wa muziki wa Bongo Flava anafahamu chochote kile ambacho kinaendelea kuhusiana na muziki wa Bongo Flava, kuhusiana na msanii wa Bongo Flava. Ikiwa nia ni kwa ajili ya kuendelea kukuza muziki wetu, lakini vile vile kuuthamini, kuupa heshima muziki wetu. Kwa masaa matatu akili yangu yote Jumatatu mpaka Ijumaa inafikiria muziki wa Bongo Flava tu na wasanii wa Bongo Flava na maproducer wa Bongo Flava na chochote kile ambacho kinahusiana na muziki wa Bongo Flava.
By the way, kwanza nimefurahi kuwa mmoja kati ya timu ya Planet Bongo. Planet Bongo nyingine ambayo utakuwa ukisikiliza kupitia East Africa Radio kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa. Na pia nimefurahi sana kuwa mmoja kati ya watu ambao watapata nafasi ya kupromote muziki wa nyumbani from Monday to Friday, kwa sababu unajua unapata nafasi mara chache, lakini kwenye Planet Bongo ni full 100% wenyewe wanasemaga. Lakini pia kitu kingine kizuri ni kwamba tumeangalia kwenye muziki wa wenzetu waliofanya vizuri, wengi wanafanikiwa kwa sababu wana promote muziki wa nyumbani kwao, sio? Na sisi hii ndio nafasi yetu, unajua. Kwa hiyo support sana kwa wadau, lakini pia support kwa wasanii ili tuweze kufanya kitu kizuri. Naamini kabisa tukienda unajua yani ile 50-50, una play your part na mimi na play my part, yani inakuwa mia venye.
Of course kwa energy hii Planet Bongo itakuwa ni bonge moja la show, na kwa wewe shabiki unaweza kueleza kwa njia ya mtandao moments unazokumbuka na unazozikubali kutoka show hii na kwenda nayo sawa ukitumia hashtag Planet Bongo, na kesho utapata nafasi ya kuwasikia mastaa mbalimbali ambao tumeongea nao na pia mashabiki kuhusiana na ujio huu mpya wa PB, the new Planet Bongo.
Kona funge mkanda.
Nyendo manake hala.
Yeah, ikiwa leo ni E-Newz Planet Bongo Special, tunazigeukia ala 5 pia tutoe mashavu kwa wewe shabiki ambao unatufuatilia kila siku. Picha la kwanza anakuambia aye kutoka katikati ya TZ, I mean Posho City, call me Rama Ngozi aka Dr. Love. Hala 5 kwa Waziri Delo, Haji Cheupe, Kasanula, Athman Yusuf Kitwara, Obi the Teng and Jamali Selemba. Sema tena Rama Ngozi anamaliza kwa kusema hova. Niite Jafet wa Mama Emma wa Bunda, hala kwa mdogo wangu Man K, Lucy, Rachel, Mama Leocadia, Nuru B, Finlay na Sylvester, Baba Jaden, bila kumsahau mama yangu mzazi Mama Emma wa Bunda. Mwalimu Bonaventure pia unapewa hala wa Rocken Hill Kahama, anamaliza kwa kukuambia E-Newz woyo. Woyo, it's Jimmy Godfrey aka G Special, na wapa hai watu wangu wa Rujewa, pasipo kusahau Maisha Rifa Special One. Pamoja tunaangalia E-Newz tinga namba moja kwa viumbe hai ulimwenguni. Pamoja sana baba, E-Newz ni the best. Hala 5 ndo vile tena. Hivyo ndo unavyomaliza More Face More Flavor na kuambia keep it locked here, usiende popote. Okay, endelea kuenjoy weekend yako. I'm out of here.
Ya Jamali Selemba hapa kutoka Mkabogo mwisho wa reli Kigoma. Wasikose kutazama E-Newz. Hata Dominic Nyalifa analijua hilo. Na wasalimia marafiki zangu Asumani Yusuf Kitwara, Tom Thomas, Frank Sanga, Obze 10. Zamu yako 2015 usideke. Hara 5 Nyalifa, welcome at Kigoma mwisho wa reli. Yeah man.
E-Newz.